Hello guys, mkoaje?
Hello guys.
Ay, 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 manze, we've always wanted to do such a thing like this, but this is episode 2, guys.
Ah, obvious.
So I'm Baji.
I'm sure. Ah, yeah.
Oh my lord. Kuna kitu kama kushare to be in a one video with a beautiful sister, oh my lord.
I know. And a handsome brother here.
Ay. Ay.
Ah, nakwambia.
So guys, today we want to share a little bit about what ya God hapo. Manze moja hatari.
Yep.
Na nile place ya sisi kama mayouthman tunakwanga tunajiuliza Mungu anakuanga nani? Like tunakwanga tumechukulia Mungu aje?
Eh.
Una get? Na nile place ya leo kwanza tuko na manual. We have a manual called Mizizi.
Yep.
Mizizi basically. Na hapa kuna options kadhaa. Tunakwanga maybe kuna wale watu wanakwanga wamechukulia God kama as a traffic policeman. Kuna wale wanakwanga wamechukulia God kama as a demanding parent. Yaani ule parent tu mtiaji mtiaji mwenye.
Obvious.
Tunajua, najua kuna watu wana relate ule mzae ama mamu wako kidogo akufurahishi. Alafu tunakwanga tumechukulia God kama as a VIP, yani ni ule mse ndio umuone lazima umuone lazima upitie mabouncer ka connection fulani, alafu maybe God as a kind old man.
Bouncer fulani tu lakini ah. Mm. Kind man. Yep.
Na ni ile place ya okay, sijui ni sure ataanza ama mimi nianza, acha tunasemanga ladies first.
Ah, we tuachishe, spare me that.
Acha ai tuende.
Okay, me as for me, mi naonaga God kama demanding parent. Like kuna vitu zenye unaendaga kufanya na ako like, akiwa uko juu ako like, mtu wangu, hiyo kitu mi sidai ufanye tena. Mbona unashinda ukiifanya? Like mbona mbona mbona? But in real sense, in our minds si tunajuaga tu vile hii kitu ni mbaya, but clearly tunapendaga kufanya vitu mbaya ndo tupende tu kukorektiwa. So mi sijui bro yangu anasemaje, mi yangu ni hiyo.
I guess pia mimi one niko na mbili na kwanga nimechukulia God kama as a traffic policeman.
So aje?
Na nile place ya ushaangalia traffic policeman kwa rodi. Kwa wale watu wanadinga, mimi sina dinga, mimi nina bike. So sijaisimamishwa. But kwa wale wase wanakuanga kwa dinga nile ule msee anakuanga rada tu kose kidogo, maybe unafaa ku turn left, turn right, ama maybe hujafunga seat belt ama hizo unajua ngati hizo ma rules za road mingi.
Obvious.
So personally mimi nachukulianga God your design that God ni ule msee ako tu rada na ngoja ukosea, akikosea pam anatokea anaanza sasa yeye kijana ama yeye madam rada rada.
You're out. Mm.
Alafu kama sister yangu hapa, God as a demanding parent, na feel ako na demands mingi sana, na hivyo maybe ndo tumekonga tukichukulia God that ako na demands mingi, anataka tufanye vitu yeye anataka tufanye.
Mm.
Kama wewe ule msee mamako alikuwa anakuambia usome engineer ama doctor, wewe unataka kuwa dancer kama mimi, nataka kuwa msanii kama mimi.
Mi footballer. Ah, yeah.
Na feel alafu ni ile place ya na feel God ana demands mingi, that's why una feel maybe wase wengine ama most of us hatupendangi vako za God sana, cause anataka tufanye vitu yeye anataka tufanye, but hataki tufanye vitu sisi tunataka tufanye.
Yep.
Na hivyo ndo wazazi wetu basically pia wanakuanga.
Yep.
Mokoro atataka sijui uende church gani, ama mzae atataka uvae sijui aje, ama unaget vitu kama hizo.
Mi niko na swali bro. Wewe ulikuwa unaforce uende church gani?
Mi nilikuwa MSD, hata sijui, wenye nilijipata mavuno ni Mungu. Mimi nilikuwa MSD, na MSD unapiga suti.
Ah, I know.
Suti kutoka juu hadi chini, hakuna sijui hizi hata hii bracelet ni maajabu.
Yeah.
Hakuna machain sijui mangoto nini, suti.
Hakuna hizi dread hizo umeweka.
Hizi hata mamangu hadi wa leo tunapigananga. Inakuanga noma hiyo design.
Yeah.
But ni ile place ya basically hivyo ndo tunakuanga tumechukulia Mungu. But imagine huo si Mungu.
Yep.
Mungu si hivyo. Mungu si traffic policeman. God is not a demanding parent.
God si VIP.
God si VIP. God is manze na nile
God si mzee. Hizo ni thoughts zetu by the way tunakuwaga nazo kwa akili. Sasa acha tuchambulie God ni nani.
hizo zinakuanga tu thoughts zetu zenye ziko kwa akili za kifala.
Za kifala lakini ni sawa tu.
Na wewe ukiwa huko home, wewe unakuanga umechukulia God aje? Hebu kwanza before tuende zaidi zaidi, wewe ukiwa hapo home unakuanga umechukulia God aje?
Yeah. Hebu tuchapieni tujue.
Tuchapieni hapo kwa comment section tuambie tu baby unakuanga umechukulia pia God kama VIP kama sisi, ama maybe God as a demanding parent. Ako rada tu yani, ama anakuambia vitu wewe hutaki kufanya.
Yeah.
Una get? Juu unakuanga umechukulia God aje?
Yep.
Na kuna hii verse fulani inasemanga, For I know the plans I have for you, declares the Lord.
Wow.
Plans to prosper you and not to harm you.
Plans to give you a hope and a future.
Wow.
Manze jo, imagine zile plans God ako nazo kwa maisha yetu. Yeah.
Usitake kujua gage ni hatari.
Woo. Hey, sure nikikuuliza una feeling God ni kama ana mipango gani kwa maisha yako?
Kai, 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 mi niko ready, nataka tu kuzijua. Kai, mi dream haki, natamani hiyo siku ifike, nisikie tu fiti nikiwa najua hizo plans zangu by the way, 'cause ameshaniambia kwa word yake Jeremiah 29:11.
Yeah. Yeah. Manze.
Tushawaquotia Bible, unaweza enda uichambue vizuri, ukae umeditate on it.
Manze.
Yep, that's all.
I guess God akisema ako na plans fiti kwetu ni kumaanisha by the way, plans za God ni fiti kwetu. Na because God is always right.
Manze. Yep.
God has never been wrong, majama.
Yep.
God ana mipango fiti na ni ile place ya I guess saa zingine tunakosanga kuona hizo plans cause pia sisi tuko na plans zetu.
Yep.
Na I guess ni ile place ya pia maybe venye tumemchukulia, that's why ni hard kuona plans God ako nazo kwa maisha yetu. Cause nikileta kwa life ya sai, I guess ndo mzae ama mother kuambie do hivi ni cause anajua ukidu hivyo kuna kitu at the end of the day anajua utaattain nini, cause maybe amekuanga hapo, that's why anaitwa parent wako, amekuanga hapo before wewe, unaget?
Yep. Yep.
Na because hata wazazi wetu wako na mipango fit kwa maisha yetu, that's why unapatanga wanatupanga zaidi na zaidi.
Yep. Yep.
That's why unapata because we are under their house, we must do whatsoever they say, unaget?
Yep.
Hawezi panga mokoro ama mbuyo wa kwako na unaishi kwake, unakula kwanza ugali yake, ai noma, unaget?
He aje. Hey. He. Kuwa na kwako.
But kuwa na kwako kama unataka kuishi maisha hivyo, kuwa na kwako. But kama una kwako, pangika mtu wangu, pangika.
Pangika.
Na that's why watu wana picture za God mingi, cause God akituambia tufanye hivi, tunafeel mse, lakini mse ni mtiaji.
Yeah. So relax, calm down.
Mse ni mtiaji. But hata si wenyewe hatukujicreate.
Yep.
Imagine enda to create watu wangu. That's why akituambia do not steal, anajua ni nini anakuambia. Because at the end of the day, hiyo kitu hata do not steal ni wewe ndio inasaidia.
Yep.
Do not commit adultery haimsaidiangi,
Ah, ah, ah. Calm down, bro.
ni wewe ndio inasaidia.
Relax.
Jali ilikuwa ni kagame kadogo. Kona kushtua unaona kama bado unasikiza.
Relax. Relax, calm down.
But hata hiyo do not commit adultery, my guys, haisaidi Mungu.
Yeah. Do not steal. By the do not steal, my guy. Kai, chakula ile na kwa sufuria vile iko tamu kiba. Shia. Grrr.
Yeah, bana.
Umeenda, umeenda.
Teke teke.
Kai, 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 kai.
So I guess plans za God kwetu zinakwanga tu fit.
Majamaa ya.
That's why akitupanga tuna feeling ni kama ni mtiaji sana, but at the end of the day ukikaa uangalia unaona hizo vitu zinatusaidia.
Manze.
Una get?
Yeah.
Zinatusaidianga sana. Kama do not kill, do not covet. Hizo ni by the ni place ya do not kill. Hata tukimadana at the end of the day si ndo tunaumia, cause ni maybe one of our friend amekwanga killed ama nini. Una get?
Yeah.
So inatu affect. Na God akituambia hizo vitu ni for own benefit, not for his own.
Yep.
But because of the love which he has for us, that's why anatupea rules kama hizo.
Yep.
Unapata? So sijui wewe maybe umekwanga ukichukulia God aje. Sijui. Na I believe narudia hii question tena cause hapo ndo place tumekwanga tukihata sana. So sijui wewe unakwanga unachukulia God aje, cause sure ni on a side amesema yeye kuna venye anabeba, alikuwanga anabeba God wake. Unaget? Mimi personally on my side kama Baji kuna venye nilikuwa nabebanga God wangu. But after kusoma hii manual book fulani hapa inajiita Mizizi, by the way, ilitufungua macho.
Yep. Ikakufungua. Yeah.
Ilitufungua macho. Na ni ukweli by the way, sisi si wawili. Hata najua I believe 90% of us hata huko nje hiyo ndo design tunakuanga tumebeba God.
Yep.
Cause una feel ai mi nikienda happy huyu mzee hata ni congratulate nimeenda kujibamba. Ye kwake ni ngori. Ye kwake ni ngori. Mara nikifanya nini mara hajabambika, but yeye anataka tu vitu yeye anataka nifanye.
Kwambia. Haki.
Imagine siku moja utakaa mketi chini uone venye God alikuwa anakunao na anakupenda.
Ah. Siku ama siku. Ipo siku, my guys.
Unaget? So I believe leo kwanga tunataka tu kubonga tu kuhusu who God is not, who God is not, and God is not a VIP.
Manze.
VIP unamwendaga kwa maombi anywhere.
Zi.
God unampata anywhere. Hebu imagine
Uanze kutuma emails, sijui nini.
imagine ai. Ya kwanza ati si my emails.
Upitie kwa bodyguard, upitie kwa manager, sijui uende wapi. Like God ako tu kila mahali. You can speak to him anywhere, anytime you want, any place, my guys.
Manze. Anywhere, anywhere. Imagine, imagine.
Msiogope, speak to yeah.
God is also not a traffic policeman, watu wangu.
Yeah. And also God is not a referee, by the way.
God is not a referee.
Vile tunafanyanaga mbaya alafu kadi.
Simama, wewe, wewe, usonge, usonge, usonge.
Usisongeshe.
So God is not hizi vitu zote tumesoma hapa.
Yep.
Na tukimaliza ni kuambia tu God anawapenda sana.
God loves you.
Na si mtiaji Na anakunau.
Si mtiaji. Anakunau.
Au ni aje sistangu?
Ai, obvious.
Ai, tumalize na iwake, au sio?
Na iwake.
Ona sasa.
Ona huyo.